Vitu wanasema eti ni container. Kila unachokiona hapa, iwe ni lift, iwe ni AC, iwe ni nini, ni mali yangu na risiti ninazo. Na huyu unayemwona huyu ni mdogo wangu ambaye alikuwa anasimamia ujenzi wa jumba la Mwanza. Akatoka kule, umekuja mwaka lini hapa? 2018 ndio alisimamia kufanya hii yote unayoona hii. Sasa alipokuja hapa baada ya sasa mimi bana, kwa heshima yangu siwezi kugombanisha wataarifu viongozi, ngoja tutulie. Sasa leo naambia chekini, kwa sababu humu kuna baadhi ya vitu vingine vya watoto. Wote tunakuja tunachukua hapa, wanaenda kutumia kule. Hao hawana pa kukaa, ndio watengenezea huku nyuma kama sehemu ya kukaa. Wamewatimua wote. Tunaendelea kusubiri, naambiwa kuna ujenzi umeshaanza. If can you sit down and wait?
Juma nakupigia simu leo. Nakupigia.
Sasa kasema kumbe hapa kinachotumika tu ni ubabe, kwamba unaweza kuwa na ubabe, na kama angelikuwa yeye na malalamiko, RPC wako kamtafuta, sio leo, sio jana. Na huyu ni afisa wa jeshi la wananchi. Wote viongozi wote wanajua, wanamtafuta, ni anaendelea huku, anaendelea kufanya nini? Huyu ndo kamtumia na Mange kutangaza, akasema kama ndio umeamua kudhalilisha na kutumia watu, fanyeni, lakini kwenye mali yangu siwezi kukaa. Nimekaa kwenye huu mkoa sijawahi kudhulumu mtu. I have a contract tangu 2013 ya kununua, ya yeye kusaini, kuhamisha ownership kuja kwangu, ya kila kitu. Na ndio maana tulipopeleka ardhi yenyewe ilipopita sema hapana, huu ni utapeli.